Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote. Sakata la mchezaji wa Azam FC Prince Dube na timu yake ya Azam FC laendelea kuwa kubwa na limefikia pabaya. Dhahiri shahiri kwamba Prince Dube hataki tena kuendelea kuwepo kwenye kikosi cha matajiri wa Chamazi, nikimaanisha Azam FC. Sasa update zote kuhusu hili tunakuletea hapa. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na KD Car Accessories. Hawa ni wakali wa kuuza vifaa bomba vya magari ambao wanapatikana Dar es Salaam, Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Sasa wengi wamekuwa wakifananisha hii kesi ya Prince Dube na ile ya Faisal Salum kupitia ukurasa wa Instagram wa mchambuzi wa soka kutoka kituo cha EFM, anaitwa Mzee wa Jambia maarufu kwa jina la Wilson Oruma. Yeye ametoa tofauti ya sakata hili la Prince Dube na lile la Faisal Salum na klabu yake ya zamani ya Young Africans pale ambapo alipokuwa anataka kutoka Yanga kwenda kwa matajiri wa Chamazi Azam FC. Anasema kwamba nafikiri tusipotoshane, hii issue ya Prince Dube na Faisal hazifanani. Faisal alichungulia kwenye mkataba wake kuna kipengele cha kuweka shilingi milioni 112 ambayo ni signing on fees na mshahara wa miezi mitatu akaweka kwenye akaunti. Yanga Africa wakakataa, wakasema Feitoto hawezi kuondoka mpaka arudi mezani wazungumze, hawezi kuondoka vile katikati ya msimu. Prince Mpumelelo Dube mpaka sasa ametuma barua ya kuomba kuvunja mkataba Azam FC. Wanasema kipengele cha kuvunja mkataba timu inayomtaka waweke milioni 700 ili presidenti iwe sawa na ile ya Feitoto. Prince Mpumelelo Dube alitakiwa kuweka shilingi milioni 700 kwenye akaunti, halafu Azam wakatae. Na hiki ndo tuliambiwa Yanga Africa wakati ule, you can never keep a player against his will. Mchezaji sio mtumwa, kama anasema hana furaha unatakiwa kumwachia aende. Watu wakasema oh, sasa unaweza kuamka ukakuta wachezaji wote hawana furaha, wameomba kuvunja mikataba. Tukajibu kwamba namna pekee unaweza kuzuia hili, weka release clause kubwa kwenye mikataba ya wachezaji kama Azam FC walivyofanya kuweka dola 300,000 kwenye mkataba wa Dube. Hivi kama mkataba wa Dube ungekuwa na release clause kama ile ya Feitoto kulipa milioni 112, mpaka muda huu angekuwa ameshaweka pesa kwenye akaunti ya Azam FC. Kwa hiyo sio kwamba eti wanaharakati tunashindwa kumtetea Prince Mpumelelo Dube, lakini Azam FC wametuweka sehemu mbaya. Wao wanataka mchezaji afanye kitu kimoja tu, aweke dola 300,000 aondoke. Hawataki mdomo mdomo. Sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo wenu katika ujenzi wa mpira wa miguu, Prince Mpumelelo Dube. Hiko ndio kitu ambacho amekiposti mzee wa Jambia maarufu kama Wilson Oruma, ambapo hapa ametofautisha sakata lililokuwa la Faisal Salum na hili la sasa la Prince Dube. Lakini ameenda viral sana, ametu update hapa taarifa mpya kwamba sakata la Prince Mpumelelo Dube limechukua sura mpya. Amefuta picha zake zote akiwa kwenye jezi ya Azam FC na kuiondoa Azam Official kwenye profaili yake rasmi kuonyesha amedhamiria kuondoka Chamazi Complex. Prince Dube pia bado hajarejea rasmi kwenye mazoezi ya Azam FC. Mechi ya mwisho ya Prince Dube aliingia dakika 66 dhidi ya Tabora United Februari 19 katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kwenye suluhu ya 0-0 au suluhu bila kufungana. Azam FC wamecheza mechi 4 bila huduma ya Prince Dube, wameshinda mechi 3 na kutoa sare kwenye mchezo mmoja. Tunakumbuka kwanza mchezo wa Azam FC na Green Warriors walishinda bao 5-0, Tanzania Prisons na Azam FC walitoka draw ya bao 1-1, Singida Fountain Gate FC na Azam FC, Azam walishinda bao 1-0, Azam FC na Dodoma Jiji, Azam walipata bao 4-1. Sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo. This I will promise Zai. Note hiyo picha hapo juu alimtungua Faruk Shikalo mkwaju wa mita 30. Young Africa 0 Azam 1. Hiko ndio kitu ambacho amekiposti Wilson Oruma, mzee wa Jambia. Una maoni gani kwa hiki kwanza alichokiandika mzee wa Jambia kuhusu lisakata alifanani na la Faisal Salum wakati anatoka Yanga kwenda Azam? Lakini pia maoni yako ni yapi kuhusu kwa Prince Dube kufuta picha zote? Unaona kabisa Prince Dube atabaki kwenye viunga vya Azam Complex pale Chamazi kwa matajiri.
Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. E bwana, tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa tunapewa na KD Car Accessories. Hawa ni wauzaji wa vifaa bora vya magari, wanashonea na kuuza seat cover za magari, wana design pia hizo seat cover vile ambavyo nakwambia, yani baada ya kudesign unapata muonekano mzuri kabisa. Lakini pia wanauza Android radio kwa magari aina yote. Mziki wa magari unapatikana pale KD Base. Mbali na hapo pia unaweza kupata taa za magari zile LED power light zenye ubora na viwango vya hali ya juu. Spray au air fresh nzuri zenye manukato mazuri kabisa zinapatikana pale KD Car Accessories. Watembelee kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la k.d_car_accessories. KD Car Accessories, mimi nahitaga, huu ni msitu wa vifaa vya magari. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote, tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote, tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?